MFALME Zumaridi.
Apewe sifa mkombozi wa ulimwengu mzima. Apewe sifa mtawala wa watawala wote. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, kwa neema yake ya upendeleo kunipa kibali cha kusimama mbele zenu na mbele za Mungu. Apewe sifa mtawala wa watawala. Sina budi kusema asante Mwokozi kwa neema zako na rehema zako tele, kunipa neema ya kusimama mbele ya madhabahu takatifu nikiwa mzima wa afya njema. Sema amina, Bwana mfalme. Ninaamini uzima nilionao si kwa akili yangu ya kibinadamu, bali uzima nilionao watoka paradiso katika ufalme. Sema haleluya. Sema haleluya. Hatua ninayoipiga apewe sifa Mkombozi. Usingizi ninaolala apewe sifa mtawala. Hata chakula ninachokula ahimidiwe Mungu aliyezikanda mbingu na nchi. Hata mavazi ninayovaa ainuliwe na apewe sifa Mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hata ninapotembea barabarani nikiwa nimekaa kwenye gari naendeshwa, ahimidiwe mfalme wa wafalme. Kila kitu nampa sifa Mungu. Kila hatua ninayokanyaga, ninayopumua, nampa sifa Mungu muumba mbingu na nchi. Hata jinsi shetani anavyonitamani na alafu anifikie, ahimidiwe Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Ndivyo ilivyo. Anaponiwazia mabaya, apewe sifa Mkombozi. Natembea hayanipati. Sema amina, Bwana mfalme. Anapotupa vipande vinaishia hewani, ahimidiwe Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Ndivyo ilivyo, hata wewe unapaswa kumtukuza Mungu kwa yale anayosema hapa. Ndivyo ilivyo ambavyo hata wewe waweza kutoa sauti mbele za Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme, ukasema pewe sifa. Ninalala, natembea, nakula, naamka, nakwenda kazini, natoka, niko mzima. Kutendewa sio mpaka utendee jambo kubwa la kushangaza dunia. Hata hayo yote wengine wanayakosa, wanaambulia vipande na kulia. Wewe ni nani unaishi? Wewe ni nani unafika hapa salama bila ajali njiani? Wewe ni nani haulogwi? Watu wanalogwa usiku na mchana. Wewe ni nani hauchezewi? Umempa nini Mungu? Sifa na utukufu vimrudie Baba jinsi alivyo, apewe sifa. Ndivyo ilivyo. Hata amani ulionayo ahimidiwe Mungu, wengine hawana amani.
Pointi mwanadamu, kumbuka sana kumshukuru Muumba wako. Usiwe mwanadamu akupenda kulalamika mbele za Mungu. Ni mengi Mungu anakutendea. Toa malalamiko. Ni mengi yakutendeayo Mungu muumba mbingu na nchi. Toa kinywa cha malalamiko, weka pembeni. Mwana mfalme, kuna mengi unayapata watu wanalilia. Kwa hata neno unaolipata mtukuze Mungu. Watu wanateketeza kupitia mafundisho ya kuzimu. Sema amina, mwana mfalme. Hivyo mimi Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, nina kila sababu ya kusema asante Mungu kwa neema yako na uweza na nguvu. Nasimama mbele ya madhabahu takatifu ya Yerusalemu, sio ya mbinguni, nikitoa shukrani za dhati mbele za Mungu alizitanda mbingu na nchi. Hata ujasiri nilionao, hata ujasiri nilionao, ahimidiwe Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua changu. Apewe sifa mfalme. Hata anavyokomboa wachawi na kutoa siri sio jambo rahisi. Ahimidiwe Mungu kwa kutuletea ufalme wa giza na ukafunguka katikati ya madhabahu na shetani akaaibika. Ahimidiwe Mungu wa majeshi kwa kuufunua ufalme wa giza na kuweka hadharani na tukajua kazi zake. Apewe sifa Mkombozi, jembe wa jembe, Alfa na Omega, katapila, bodoza, funua tingatinga. Sema amina, mwana mfalme. Apewe sifa Mkombozi. Hivyo nimesimama mbele zenu kutoa shukrani za dhati mbele za Mungu, hata kwa yale anayosema na sisi. Watu wanakesha milimani, wanafunga na kuomba, wanaumwa na mbu, wanang'atwa na nyoka, wanafukuzwa na mapepo na majini, lakini hawasikii Mungu amesema. Hata kwa yale ambayo anafunua katikati ya madhabahu takatifu ya maombi. Baba, utukuzwe, uhimidiwe, upewe sifa. Sifa na utukufu vyote ni mali yako na kupa katikati ya madhabahu hii. Sio jambo rahisi, sio jambo rahisi kumshawishi Mungu akafunua mambo makubwa kama hayo. Mengine yanafunuliwa kwenye maombi, mengine analetwa cheo anayafunua hapa. Si jambo rahisi. Hakika watumishi wa Mungu, sasa hivi ndiyo mnaabudu. Hakika mlikuwa mnachezewa, sasa hivi ndiyo mnaabudu. Sasa hivi ndiyo mnaabudu. Sema amina, maana mfano. Nasema bongo. Sasa hivi ndiyo unaabudu na haki zako zote unaziona kwa macho ya damu na nyama. Shetani aliyefunga hukuweza kuyagundua, umekuja kuyagundua chini ya mkono wa Mungu ndani ya Zumaridi. Wachawi kazi zao hukuzijua, umekuja kuzijua chini ya mkono wa Mungu ndani ya Zumaridi. Mpe Mungu makofi aliyeziumba mbingu na nchi. Sema amina, mwana mfalme. Naomba nijitambulishe kwa majina yangu matakatifu. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Yes. Kwa majina ninaitwa Mfalme. Pointi ya kwanza hiyo. Zumaridi ya pili hiyo. Mamlaka ya Bwana ya tatu hiyo. Mungu ya nne, chini ya jua ya tano.
Ya Mungu pia umerudi kwake upande wa kushoto. Hilo ndio jina langu. Pinga usipinge, sigeuzi. Kama wananipinga mimi, sio Mungu chini ya jua. Tunataka sasa na wao watuonyeshe maono ambayo wanasema na Mungu, na watufafanulie Bible. Kama wanapinga, huyu mama anajiita, sijiiti, nimeitwa na Mungu. Sema amina, mwana mfalme. Watupe maana ya maandiko, maana ile maana ndio imefunga dunia. Mwanadamu anaposomewa Bible akaachwa kama Bible ilivyo, kapotea. Maana Mungu anakaa ndani ya mwanadamu kupitia neno la Mungu. Neno linapokosa, Mungu atakaaje ndani yako? Matokeo yake unaanza kulogwa, unaanza kulazwa nje. Mimi nimeshawaita wachawi, njooni mnilaze nje, mbona hawaji? Nishawaambia njoo mnilaze au mnivulishe na ubiri, uje hapa univulishe nguo nihubiri uchi. Kama una uwezo, welcome. Najiamini kwa sababu nina neno, sina maandiko. Ninajiamini kwa sababu nina neno, sina maandiko. Sema amina, Bwana mfalme. Nina neno, sina maandiko. Nina neno ndani. Neno ni Mungu, neno ni silaha, sio andiko. Biblia ni silaha. Wewe, mtu mmoja juzi alikuja hapo kuhudumiwa huko Juma, akaambia nimeshahudumiwa, nimeshatembea waganga mpaka nimewamaliza. Mganga wa mwisho ananiambia sasa tumekutibu sana tumeshindwa, ngoja nikuletee maandiko. Mganga akaendea Biblia, mganga akaendelea Biblia, akaendea Biblia chumbani, akaanza kumsomea mtu kwa Biblia, akampa na kifungu. Niambia sasa hapa ikishindikana basi wewe sasa tafuta mbinu nyingine. Anakuja anisimulia mle ndani. Nikasema sasa hii Biblia ni kitu gani sasa? Mpaka mganga anashika na agua kupitia Bible. Kwa sababu Biblia imefungwa. Mwanadamu tungesomaje? Hata ungesomaje Bible, hata ungekesha unaisoma, inazidi kukupoteza. Exactly. Inazidi kukutokomeza. Bible nakwambia, mpaka upate neema, Roho wa Mungu akae, ndipo utakapopona. Yesu mwenyewe aliwaambia Mafarisayo, mnayachunguza chunguza maandiko, mnafikiri kuna uzima ndani yake. Unaona? Andiko linaua, imeandikwa Roho wa Mungu anauisha. Sasa wanaopinga ufalme wamejaa maandiko, na hata maandiko hayo hayo yamewapinga hata wao. Yesu alisema kabisa, watakuja watu kwa jina langu, msiwaangalie. Hawa ijaandikwa hiyo? Watakuja watu watafanya maajabu ya kwa jina langu, msiwatazame hao, uongo. Sasa sasa wameshawapiga na kuwapiga, mtatubu tu. Mimi ndio King of Kings, mfalme wa wafalme. Sema amen. Kanisa amen. Nimetabiriwa. Nimetabiriwa mimi, nimetabiriwa katika kisima cha Upatu. Nimetabiriwa, Fortunata, hebu njoo nikuone unatembea. Njoo, inuka hapo. Dada yake na Fortunata, njoo wewe. Njoo. Simama utembee. Nimetabiriwa sitaenda Makongoro. Sijaenda Makongoro kusoma. Nimetabiriwa sijazuka. Nimetokewa sijazuka. Hebu ona sasa huyu. Nani alimwona huyu kipindi anakuja kanisani? Aliyemwona kwa jicho lake. Nyosha mkono aliyemwona. Alikuwa hivi. Alikuwa hivi alivyo. Nimetabiriwa. Huyu mama siku anakuja analetwa ofisini. Yaani niliomba mpaka nitoa chozi. Yaani mpaka chozi lilidondoka. Alivyokuwa. Unajisikiaje mtumishi wa Mungu?
Najisikia vizuri.
Unalala?
Nalala vizuri kabisa.
Ile magonjwa uliyokuwa nayo unayo tena?
Hamna, yamekwisha kabisa.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la ZumaridiNews.
Sasa unaona yupo safi, lakini hata yeye alijikatia tamaa, akajua ninakufa. Si ndio mtumishi?
Ndiyo kweli.
Alijikatia tamaa akajua mimi ninakufa. Lakini angalia kwenye umauti Mungu ameuisha. Katoka kama mtu. Sasa utamwambia huyu kwamba aseme Yesu, atakukubalia? Kwani Yesu alikuwa hana? Eti Yesu alikuwa hauna?
Nilikuwa naye.
Alikuponya.
Hapana.
Sasa unaweza kumwambia aseme Yesu akakubali Yesu alivyo hivi na alivyokuwa amekuja amelelengeta, ameporomoka, hana amani, hana afya, yani yuko hivi. Leo ZumaridiNews kamponya, mwambie aseme Yesu. Na kwa nini asishangilie? Kwa nini asipate kitambaa? Kwa nini asiwe na amani? Tayari alikuwa hana amani, kapewa amani. Kwa nini asirukeruke? Nguvu ya kuruka sasa hivi unayo au hauna? Hebu ruka tukuone. Sema amina kanisa. Na mara kwanza unaweza kuruka,
Nilikuwa siwezi hata kutembea.
hata kutembea ilikuwa ni kushikiliwa. Sasa leo anaruka na anatembea mwenyewe hivi kwa hatua. Jina la ZumaridiNews. Tena sio kwa muda mrefu. Ikulisha mwezi.
Maamuzi ya kuisha ni ndani kama ya wiki 2.
Tayari ofisi ya mfalme ikatema uponyaji. Barikiwe mtoto wangu. Tena njoo nikukumbatie kabisa. Hamna magonjwa tena kuna. Piga samba. Piga samba magonjwa. Kukumbatiwa na Mungu. Nimetabiriwa. Sina usanii. Sina usanii ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Sina usanii. Niko sawa sawa. Sina usanii. Shuhuda zangu za hapa zote ziko sambamba, zina ushahidi. Sio tuletee mtu wa Kigoma utuambie amepona uchawi wakati umempanga. Utuletee mtu wa Kigoma wa wapi useme kwamba huyu alikuwa mgonjwa kapona, hata tujamuona hata uzima wake hapa, ugonjwa wake hatujauona. Tunataka kuona kwa macho. Si ndio tulisho baba? Ndivyo ilivyo. Sio huyu mtu alikuwa ana matatizo haya, hatujamshuhudia. Ulimwombea wapi mchungaji? Bado hatujaona jamani kanisani. Na alikuwa anakuja nyumbani kwangu, alikuwa hajiwezi, hakuna wale usanii. Tunataka live. Yaani sasa hivi wasanii, yaani mmevamiwa na ZumaridiNews, mtachuka tu.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165.
0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.